Hello guys, hello my people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are guys. And so guys, tuko hapa na chai moto moto. And venye hii chai inachemka, hatusikii kuikunywa guys. Najua watu wengi wanaweza uliza kwa nini nimesema hivyo, but ngoja niwaambie guys. Okay, guys, tumeona Anita Dave akituonyesha her new house, mahali ameplan kuhamia, mahali ameplan kumove on, na ameplan kumove on akiwa peke yake. And for me guys, I'm not happy for that, na hii si kitu ya kucheka, sababu this is the worst option Anita Dave amefanya mostly during this time. Anita Dave, kwa nini naweza kuwa nikisema hivi? Hii for we have to maybe tunaweza kuwa tukifikiria ni prank, but inaonekana kama ni reality. This is not prank. For me nikifikiria nikafikiria amechange jina yake ya YouTube channel ama amefikiria kutuambia amehama peke yake ndio ajaribu kuonyesha wale maadui ambao wanawapiga vita that hawako pamoja, and that is not the solution. Kitu ingine guys, during this time ndio hawa watu wanafaa wakuwe pamoja sana. Anita Dave and Senior Dave saa hii ndio wanafaa wakuwe pamoja sana. Kwa nini nasema hivyo? Sababu hii ni wakati wa vita, na kuhama ama kuachana, vita yenu itakuwa kali. Kwa nini najaribu kusema hivyo? Sababu kitu ya kwanza, kutoka ukaacha Dave, hauna mtu wa kukutia nguvu. And this is a spiritual war. Na spiritual war hata ujifiche kwa shimo, inaingianga kama katapila na inakukuta pale. Ukiingia kwa nyumba ukifikiria unajificha, itaingia kama housefly na itakupata pale. Are you trying to get what I'm saying guys? So a spiritual war sio kitu ati mtengane ndio vita iishe, ni mpige magoti mulilie Mungu. You have to be very much powerful in prayers. Maombi ndio itawasaidia. Si kujificha, si kuachana, si kuhama muende kwa nyumba ingine, no. Ni maombi. Kuhama mnaweza hama sababu labda mahali mlikuwa panajulikana na watu wengi wale ambao ni maadui zenu. It's good kuhama, na tena andi kuhama kuna kuanga na baraka zake. Lakini na kama ni kuachana wewe na Senior Dave, this is not the solution. The solution ni maombi. The solution ni kukua strong in prayers. The solution, afadhali after umerudi mungeita pasta kwa ile nyumba yenu, haifanyi aitakaze, atakaze ile nyumba yenu na ndoa yenu pia itakazwe. Sababu guys, if I can remember, wakati nilikuwa na watch video ya Ndolo ambayo sijaweza kupata time ya kuanalyze, Ngũkũ wa Ngũlĩ alisema yeye ndiye anatuma watu waachane, si ndio guys? Na saa hizi tumeona Anita Dave na Senior Dave wamechoose kuachana. Na ujue Anita Dave ameishi kukimbizwa na hawa watu. Na kama hii vita ni ya Ngũkũ wa Ngũlĩ, already Ngũkũ wa Ngũlĩ amejua wamewachana na amejua Anita Dave ameenda kuishi wapi na Senior Dave ameweza kwenda kuishi wapi. So hii anaweza pata opportunity ingine kubwa sana ya kuweza kuingililia Anita Dave na kumchukua tena akiwa peke yake. Na yule mtu mwenye atakuwa anamtafuta ni nani? Ni Senior Dave. So saa hii this is not the time yenu ya kuachana. Msipee shetani nafasi. Don't be weak. Saa hii sasa mumeanza kuonyesha shetani weakness yenu. So Anita Dave, what you are doing, this is not right. We are not here to advise you, but we are here to tell you that what you are doing is not right, mostly during this time. This is a very tough time yenye mnafaa mkae pamoja. Saa hii mnafaa hadi kila mtu akuwe na Bible yake. Mnatiana nguvu, mnasema hata kama nilibebwa, hata kama alinichukua, tunashikana pamoja na tupigane hii vita kimaombi. This is the time yenye mngesema sasa tutapata time, tuta create a time, tuta create our time, tutafute ile time yenye tutakuwa tunaenda Kwa church masaa fulani tunapatana pale, tunashikana mikono kama bibi na bwana, tunaomba pamoja na pastor. That is what you should be coming here to tell us. Sahii mngekuja mtuambie, guys, tumeona hii vita imetuzidi, na hata kama mnatusaidia na maombi, sisi tumeamua masaa fulani tutaitenga, tutakuwa tunaingia kwa kanisa hiyo masaa tunaomba 2 hours pamoja na pastor. At least hiyo ingewasaidia kupigana hii vita na kukonga hii vita. Lakini kuachana na kila mtu kukaa pande yake, that is not the solution. Kaeni chini, muongee kama familia. Saa hizi acheni kukaa ati mtoto wako na huku wako na kule. Unahema na Cynthia, ukikutwa hapo na Ngũkũ wa Ngũlĩ utafanya nini peke yako? Anita Dave, this is not the solution. Mimi siwezi furahia ati mkiwachana. Tunajua ni kazi ya Ngũkũ wa Ngũlĩ na mnasahau kuwa you are not in a physical war, you are in a spiritual war. Na mnachoka wakati mko ready kumaliza hii vita. Na tulisema wakati unaona ukipigwa vita, jua that there is something new coming. There is a blessings coming. And that why mnaona mnapigwa vita, lakini Mungu bado hajawaacha. Mungu amewashika mkono. Mungu anaendelea kuwaonyesha na wainua, nitawabariki. So wakati mnakuja kuachana, mnapea shetani nafasi ya kuingia katikati yako na Senior Dave. Na shetani akikuja akikambo hapo, akishakaa chini itakuwa vigumu sana kumtoa. So this is the time mnafaa mshikane mkono muombe. This is the time mnafaa welcome pastors in your family. Mnafaa welcome pastors in your life. Mnafaa mcreate time ya maombi. Mnafaa sasa mjiulize ni nini mnaweza fanya. Mnafaa muingie in fasting, muombe. Mupigane hii vita kimaombi. Vita ya kiroho inapiganangwa kiroho. Vita ya kimwili ni ya kimwili, ya kiroho ni ya kiroho. Na hii ni kitu yenye mnajua that mnapigwa vita na wachawi. Na ndiso kuachana, that is not the solution. Sini Anita Dave, let me tell you. Unaweza fikiria umeenda kwa hiyo nyumba uko unalala peke yako, lakini Ngũkũ wa Ngũlĩ akiwa analala hapo kama cockroach, kama housefly, kama mosquito, ama kama kiumbe chochote kile, akuwe yeye ndiye atakuwa anakaa hapo akikusumbua. Ukuwe kwa ile nyumba hutawahi pata amani. This is not the right time to separate. This is not the right time to separate. This is the time mnafaa mkuwe strong, mshikane mkono. This is the time Senior Dave needs you. Sababu anahitaji maombi. Anita Dave, your husband anahitaji maombi. Hii ni time ya kushikana mkono. Shetani, never run, never run away from the devil. Sababu hata ukimbie wapi, mtakutana tu huko. Ukitaka kumuondokea shetani, mipiga magoti, omba na usiwahi kosa Biblia karibu na wewe. That is the only way to fight the spiritual war. Angalia venye Mbele anapigana vita. Ya Mbele imezidi, lakini ako pale. Hata akifanywa nini, ako pale, anaomba tu. This is the time people to be very much prayerful. Shetani amehapa, shetani ameomba ruhusa. Shetani ameomba ruhusa. Hajaribu kuingililia watu wa Mungu. Ajaribu kuimba kila roho. So hapa ni yule ambaye anajijua. Na utajijua kivipi kama hujui even our Father? Utajijua kivipi kama hujui even one Bible verse? Even Jesus wept. So this is the time to be a very prayerful woman, Anita Dave. This is the time mnafaa mkuwe mnakaa kama mkuwa mnaomba kitambo. This is the time mkuwe mnakaa chini mnaomba, sababu vita ni mingi na vita inakuja. So mkiseparate, that is not the solution. Unaweza kutwa hapo ukiwa peke yako. What will you do? Utafanya nini? Ngũkũ wa Ngũlĩ alisema atakosanisha watu wote, na akaambia Ndolo, enda uambie watu wako. Nitakosanisha watu wote, nitaharibu familia zao. That was the word from Ngũkũ wa Ngũlĩ. Those were the ones that he gave to Ndolo, that ata make sure familia zimeachana, watu wamekosana, watu wamechukiana.
So na mkijua hivyo ni kuomba na mnasema hata aingie katikati, hatuachani. Hata tupigane vita gani, hatuachani, sababu tunajua ni vita tunapigwa, sababu tunajua kuna spirit tumerushiwa. Welcome maombi. Tell God that you need his presence always. Let God be there always with you. Welcome God to your family. Welcome God to your life. Jipeaneni kwa mikono ya Mungu. Ambieni Mungu sasa vita imezidi. Acha apate nafasi kwa roho zenyu. Acha apate nafasi kwa nyumba yenu. Welcome God to your table. Yes, that is what you need. Si kuachana Anita Dave. Si ku move on peke yako na hapa unajiita Anita Maina. Go and delete that name na urudishe senior nini Anita Dave. He. Vita ipiganangu hivyo. Vita ya kiroho itakukujia huko. Itapanda hizo stairs ushindwe imepanda aje. Mumesahau kwa ofisi Jeremy akikuja kama tick. Akikuja kama mosquito. Akifuata nani? Akifuata Senior Dave kama mbwa. Mumesahau hiyo yote. Sasa nataka kukuambia, kwa hiyo nyumba anaweza kuja kama cockroach. Na uishi na yeye tu, kwani vyombo unaosha akiwa hapo. Wewe ukidhani uliacha Senior Dave uokoe maisha yako, unakuta sasa ndio imekuwa kali na hatuombi hivyo. Lakini that is not the way to fight the war. Afadhali mngekuwa mmekosania mambo ingine ya kifamilia, lakini kama ni vita inakutoa kwa Dave, hey, ni vizuri tu uachane na hiyo nyumba, mkakae pamoja na welcome God in your family. Thank you so much guys, nawapenda sana. Nimesema nifanye tu hiyo video juu nimeangalia nikaona Anita Dave ameanza kuogopa vita na akafikiria kuogopa vita ni mbio, lakini hapo hakuna mbio. Okay guys, thank you so much. Nawapenda sana na walobotov sana guys, and let continue subscribing, viewing and sharing. Thank you so much. God bless you guys. Nawapenda sana.